Ndio dada zetu ambao mnawaona. Mimi kila siku nasema hakuna hero kwa mwanamke. Hata sisi wengine ukirudi nyumbani mara nyingine unaweza kufungiwa nje ya nyumba ya kwako mwenyewe kwa sababu ni ukweli. Unaona, ndio mama zetu wanatupikia, wanatuangalia, wanatusaidia, wanaweza wakamultitask vitu vingi sana. Mimi nashukuru CMG tumejitahidi kutoa nafasi kwa wanawake. Kama Sheba mkurugenzi wetu sasa, kuna Rose mtu wa marketing, kuna Fauzia mtu wa entertainment sales anafanya. Kwa hiyo wanawake wako kwenye nafasi kubwa sana kwetu, na wala nisiwe muongo, mimi mwanamke naweza nikamsikiliza kidogo vizuri kuliko mwanaume. Wanaume unajua, unaona huyu anasema hiki, inaweza kawa hivi, inaweza kawa hivi. Sisemi kwa ubaya, lakini wanawake wanapewa nafasi kubwa, na kama mlivyoangalia ndani leo, kuna dada zangu wakina Tuli, wakina nani, wote wako kwenye maposition makubwa. Unaona, kwa sababu wanajituma, wanahangaika na wana concentrate. Kwa hiyo leo na uhakika kabisa wanaume mmepigwa na shule leo ndani. Kama ya shule haijawaingia basi itabidi mrudie shule nyingine sasa. Nafikiria nichukue nafasi hii kumkaribisha mkuu wa wilaya ya Ubungo aweze kumkaribisha naibu waziri wa maji kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu, spika wetu kichwa, kama mnavyojua mimi namuitaga kichwa. Unanielewa? Yaani kichwa kwa sababu anasimamia na anakwenda na speed nzuri. Nimshukuru mama kwa mambo mengi ambayo kama watu walivyotangulia wamesema mengi yamefanyika. Kama mtu huyaoni basi kipofu. Sawa. Mimi naomba nimkaribishe mkuu wa wilaya kama nilivyoombwa, na ili siku yangu ya leo ilikuwa sio siku ya kusema sana. Niwashukuru CMG kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Nawashukuru sana sana Sheba na timu nzima. You've done a very good job. Kila aliyekuwepo kwenye CMG amefanya kazi yake inavyotakiwa. Nafikiria hii ni mwanzo tu, lakini kuna zawadi kubwa inakuja kwa ajili ya wanawake katika siku mbili tatu zinazokuja mbele, tutawaeleza. Karibu.
Malkia wa nguvu, Malkia wa nguvu 2023, Malkia wa nguvu 2023. Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Dr. Sophia Mjema, Katibu wa NEC, Itikadi na Uenezi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, mzee wetu Makongoro Nyerere, dada yetu Engineer Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji, mwenyekiti wa sekta binafsi ya biashara, mkurugenzi wa CLOUDSMEDIA Group, lakini tambue uwepo wa CGI wetu na waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu na wadau wote, mabibi na mabwana, habari za usiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa nafasi ndogo tu ya kuweza kumkaribisha Mheshimiwa naibu waziri ili apate kukukaribisha. Leo ni siku ya Malkia wa Nguvu. Sasa sisi makina Malkia tunatafakari unaweza ukasema nini katika kumkaribisha. Lakini kwa sababu tunao akina malkia wengi, ninakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakuu wa wilaya, mimi na wenzangu, kwa heshima ya siku hii muhimu na adhimu ya kumsherekea Malkia wa Nguvu, taifa letu linaongozwa na Malkia wa Nguvu namba 1, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mhimili wa bunge unaongozwa na malkia namba 1 huko hapo, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Leo hapa idara ya itikadi na uenezi tuna malkia wa nguvu. Nikisema mimi nimkaribishe injinia napata wakati mgumu. Naomba uridhie sasa, kwa niaba ya kwangu mimi mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimkaribishe malkia wa nguvu, mkuu wa wilaya mwanamke ambaye pia ni mwenyekiti wa wakuu wa wilaya Tanzania. Yeye amkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri na hatimaye aweze kukaribisha. Mwenyekiti wetu wa MADC Tanzania, karibu sana kwa kumkaribisha moja kwa moja.
Go get the moolah. Wake up. Oh, money go kala. Kala go yellow dealer.
Malkia wa Nguvu, ninakushukuru sana mdogo wangu Hashim, na nitumie muda huu mfupi nifanye kazi ambayo nimepewa, sababu pia tujali muda. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Mwanahamisi Munkunda, ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Malkia wa nguvu, Engineer Mary Prisca. Huyu pia alikuwa mnyamakazi, alikuwa mkuu wa wilaya mwenzangu. Karibu sana uweze kumkaribisha malkia wetu wa nguvu Daktari Tulia Ackson. Karibu sana.
Baby, follow my command like zombie. Go down on me, oh, with your coca body. Follow my command like zombie. Go down on me, oh, with your coca body. 'Cause this your milky for front enough for.
Habari za jioni mabibi na mabwana, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote tulioko humu ndani, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kipekee na mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jioni ya leo, na nipende kuwapongeza CMG. Hakika mnaifungua dunia na unakuwa unachotaka ukiwa msikivu. Hongereni sana CLOUDSMEDIA. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina maneno mengi kwa jioni ya leo zaidi ya kushukuru CLOUDSMEDIA Group kwa andalio hili zuri ambalo sote naamini tumepata cha kujifunza, tumekumbushana na kuongezeana maarifa, na ninaamini wengi tunatoka tofauti na namna tulivyoingia. Asanteni sana CLOUDSMEDIA Group. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe. Naamini kadiri ya muda adhira hii ina hamu kubwa sana ya kukusikiliza, na vile sote tunakuamini na tunakupenda, tuna appetite, tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nani kama mama? Oh, yeah, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama.
Tunaweza kuketi. Ndugu viongozi wote mlioko humu ndani kwa ajili ya muda, na wananchi wenzangu, wanawake wenzangu na wanaume waliokuja kutuunga mkono. Habari za asubuhi. Maana asubuhi imeshafika, sasa ni alfajiri tena. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana CLOUDSMEDIA Group kwa kuandaa tuzo hizi muhimu sana ambazo zinawatia moyo wanawake. Nafahamu huu ni msimu wa 7 tangu kazi hii ianze kufanyika. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa sababu katika hiyo miaka yote wako wanawake wengi ambao mmewaonesha njia na wao wameendelea kuwa wasababishaji katika maeneo yao. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 7 mnasababisha, lakini pia mmewasaidia wanawake wengi kusababisha. Na nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana wanawake wenzangu ambao leo mmepata tuzo. Nawapongeza sana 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 kwa kazi nzuri mlioifanya mpaka mmeweza kuonwa na sasa na ninyi mmefurahi kwamba mmetambuliwa. Lakini wenzake na Dora ambao ametambuliwa kiaina tofauti, maana hata kusimama hapa mbele na yeye ametambuliwa jamani, watu wote tulikuwa tunamsikiliza wakati akizungumza. Kwa hiyo sisi wenzake na Dola tusiwe na wasiwasi, huu ni mwaka wa 7. Utakapokuja wa 8, wa 9, wa 10 huko, na wewe jitahidi uendelee kusababisha ili ndugu zetu hawa bila shaka watakuona. Kwa hiyo pamoja na hayo, nawapongeza wanawake wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kila mtu katika eneo lake anajitahidi. Tuendelee kuongeza bidii ili wasababishaji waendelee kuwa wengi zaidi. Lakini sote tunakubaliana na tuzo hizi ambazo zimetolewa kwamba hao wenzetu wametuongoza, kwa hivyo wanastahili kabisa kupongezwa sana na sisi tulioko hapa, lakini pia na wananchi wote wa taifa hili. Sasa hapa yamezungumzwa mambo mengi na mimi nakubaliana nayo, ili nisizungumze kwa muda mrefu kwa sababu asubuhi imeshafika. Nakubaliana nayo hayo yote, lakini niongeze mambo mawili. Moja, Kwa sababu leo tunazungumzia Malkia wa Nguvu 2023 sababisha. Sasa tumekuwa tukimsikia hapa Mheshimiwa Rais akipongezwa kwa kusababisha. Sasa na mimi nitaje machache ambayo amesababisha, halafu nitaenda kwenye jambo la pili. Na mtakumbuka majuzi hapa alikuwa anapongezwa na wanawake wa nchi hii pale Uhuru. Baadhi yenu mlikuwepo, baadhi yenu hamkupata nafasi. Lakini wale waliopata nafasi pale walimsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisema jiamini. Sasa yeye akisema jiamini, na sisi wote tulioko humu ndani na Watanzania wote tunafahamu yeye ndio malkia wa nguvu namba moja. Na amesema jiamini, maana yake sisi kama wanawake tujiamini. Kila mmoja wetu ajiamini. Sasa yeye amejiamini katika sekta nyingi, muda ungekuwepo ningetaja hayo mambo aliyoyafanya. Lakini hapa yametajwa mambo mazuri kwenye sekta ya biashara ambayo malkia wa nguvu mmoja ambaye amepata nafasi ya kutunukiwa tuzo leo kama malkia wa nguvu wa 2023 kwamba amesababisha. Mwenyekiti wa TPSF ameeleza hapa kwamba biashara mambo yanaenda safi. Na yeye akisema hivyo, yeye ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara wa sekta binafsi nchi hii. Hasa mimi na wewe ambao tu yale mabilioni wakati anatajwa majirani pale tunaangalia pembeni. Sasa mimi na wewe nani mpaka unataka kubisha? Mheshimiwa Rais amesababisha kwenye eneo la biashara, amesababisha kwenye eneo la demokrasia. Hapa mmesikia vikitangazwa vyama vingine navyo vina uwakilishi hapa. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais tunapomtazama yeye kama malkia wa nguvu na amesema tujiamini, basi tuwe tunachukua yale ambayo anayafanya na sisi tunayafanyia kazi, kwa sababu naamini kile tulichoambiwa hapa tutoke na connection. Pale nimemuona yule aliyetangazwa kwamba ni wa ACT kakaa pale karibu nao watu wazito wazito, naamini ameomba namba pale. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunaweza kuishi vizuri kama taifa moja kwa demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais anawafikia watu wote, na sisi tujifunze kuwafikia watu wote. Na hapa yameelezwa mambo mengi, sitaki kwenda huko, nilikuwa natoa mfano tu huo wa demokrasia, lakini kama ningepata muda ningeeleza kwenye kilimo, ningeeleza mambo mengi, muda umetuishia. Lakini tujifunze wanawake kujiamini. Sasa ukijiamini, la pili nililosema nataka kuzungumza, nitamzungumzia msanii mmoja alisimama hapa. Sio kwa sababu amesimama hapa, kwa sababu nilimsikia siku moja akisema, ukishajiamini jikubali. Ukishajiamini jikubali. Kwa nini wengine, wewe ndio wewe. Kwa hiyo jiamini, jikubali. Msanii huyu nadhani anaitwa Josephine. Anaitwa Josephina ama Josephine. Sarafina. Samahani. Haya, Sarafina. Nilimsikia siku moja alikuwa anahojiwa na chombo cha habari na nadhani ni Clouds. Alipoulizwa hivi, katika wasanii wa kike ambaye unaona kama vile yani ni si kama mshindani, lakini alikuwa anaelezwa kama vile unaona kama amekupita, yani unataka kumfikia ni nani? Akasema mimi, yani mimi Sarafina, kwa kweli sijaona. Alisema hivyo, lakini sio kwa nia mbaya kwamba anawadharau wenzie. Ndio maana hapa alipokuja ameimba nyimbo za wasanii wenzake kuonyesha kwamba anawafurahia na wanafanya kazi nzuri. Lakini amejikubali na anajiamini, yani kwamba kwenye sekta yake, yani yeye yuko vizuri, yani hana mshindani. Ndivyo anavyojiona. Sasa wewe kama kuna eneo ambalo unafanyia kazi kama mwanamke, alafu kila wakati Mheshimiwa Rais tumeshakubaliana wote jamani kwamba yeye ndio malkia namba moja, kashasema jiamini. Wewe kila saa unajishtukia, unajishtukia nini? Unajishtukia nini? Wewe jiamini alafu jikubali. Sasa kuna wamama fulani nilikuwa nimekaa nao maeneo kuhusu hili la kujikubali. Kuna watu wakiniona hivi basi wanawaza kama vile silagi chakula na mambo.
Akaniambia hebu mshauri huyu mama afanye mazoezi. Nikamwambia kama yeye amejikubali, yani wewe jikubali kama hapa, yani nilikuwa naona watu wanapita pita, yani amejikubali hana hata habari. Wewe ni shida yako wewe, yani shida zako sio zake. Si ndio jamani? Ndio hivyo sasa ukae wewe kila saa unamwazia mtu mwingine namna gani? Wewe waza ya kwako, jikubali, jiamini. Nawatakia kila laheri kina mama wote wa nchi hii. Na hapa nimefurahi kwamba madisi mliotambulishwa mmeona. Madisi wawili wanawake wamesimama hapo, madisi wanaume wawili wamesimama hapo. Maana yake nilivyosema ningepata muda ningeeleza, Mheshimiwa Rais Samia kama mwanamke amesababisha wanawake wenzake wazifikie ndoto zao wengi. Maana hata mimi nimesimama hapa, watu wengine wanapendaga sana kushangaa shangaa. Tukitaja taja rais basi yeye anawaza jamani, kila saa anataja rais, lazima tumtaje kwa sababu anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri kwa sasa hivi nchi yetu tunaelekea kwenye ile tunayosemaga 50 kwa 50 ile. Hapa umewaona hawa ni mfano, lakini kwa takwimu yani ningekuwa na muda ningesema, lakini tunaelekea huko. Kwani ukiangalia majaji, ukiangalia wabunge, ukiangalia mawaziri, ukiangalia wakuu wa wilaya, ukiangalia madasi, tuko kwenye asilimia kama 44 hivi. Ukichukua kwa maana ya wastani kati ya 40 mpaka 44. Lakini wengine wameshuka kidogo, wengine wamepanda kidogo. Maana yake Mheshimiwa Rais, wewe jiweke mazingira ya kuonekana. Usipoonekana sasa utaonwa wapi ndugu yangu? Utaonwa wapi? Tafuta namna, mabasi yale malori yalikuwa yanapita hapa yana jina pale. Tafuta namna jina lako lijulikane pahala. Na ndio huko humu ndani. Sasa wewe hadi dasi hakujui. Sasa nani anakujua? Jitahidi, yani jitahidi, fanya bidii ujulikane. Hata hapa mbele amepita Gigy Money akawa anacheza cheza, watu wanajua Gigy Money yuko humu ndani. Lakini angekaa kule watu wangejuaje yuko humu ndani? Kwa hiyo jitahidi, yani jitahidi, fanya bidii. Jamani, muda umekwenda sana. Sasa sijajua utaratibu ukoje, lakini niko tayari kwa ajili ya hiyo ratiba ya kufungia hapa. Asanteni sana kina baba mliokuja kutunga mkono, asanteni sana kina mama wote mlioko hapa, na Malkia wa Nguvu 2023 sababisha. Jitahidi, kama hukusababisha huko nyuma, anza kusababisha sasa. Asante sana.
Naomba tuongeze makofi kwa ajili ya Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Tulia Ackson Mwansasu. Tuongeze makofi mpaka anapoenda kuketi.
Sam,
Yes.
nashukuru Mungu